Faida za kujazwa Roho Mtakatifu. Na tunaona Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ana sifa za kiungu. Yeye ni wa milele. Yeye ni wa milele. Yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Saizi tunamwabudu Mungu hapa Goba. Mungu yuko mahali hapa. Kule Marekani wana ibada yawezekana saizi, na Mungu yuko mahali pale. Na kila mahali popote Mungu yupo. Haleluya.
Amen.
Na tunaona sifa nyingine, ana nguvu zote. Huyu Roho Mtakatifu ana nguvu zote na anajua mambo yote. Anajua mambo yote. Huwezi ukamficha Mungu. Na hata tunaomba, tuna maombi ya siku 21, tuna mahitaji yetu tunayopeleka mbele za Bwana. Yeye aliyajua hata kabla hatujaanza kuomba. Alijua kwamba tunahitaji ujenzi, alijua kwamba wewe unahitaji lako la muhimu na la kimsingi, anajua. Kwa hiyo huwezi ukamficha Mungu kitu chochote. Lakini huyu Mungu hutenda kazi za kiungu. Hutenda kazi za kiungu. Hana viambatanishi. Kama tulivyoona tulipoanza ibada ya sifa, tumeona Mungu ameshuka mahali hapa, ameanza kuhudumia watu wake. Hatujawagusa mkono, lakini Mungu ameshuka na kulihudumia kanisa lake. Haleluya. Hebu twende tukaangalie ule mstari, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Msomaji.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Baba Mtakatifu Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako tena wakati huu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna mwingine zaidi yako. Na wewe Mungu umesema walipo wawili watatu wanapokusanyika kwa jina lako, nawe uko katikati yao. Nasi tunakuamini Mungu, uko katikati yetu. Katika ibada hii tunakuhitaji sana. Wakati huu e Bwana, tunapokwenda kusikiliza neno lako, ninaomba nguvu zako na uwezo wako, madhihirisho ya nguvu ya Roho Mtakatifu. E Mungu, tunatamani kukuona kwa namna ya kipekee. Baba, nalileta kanisa lako hili mikononi mwako na washirika wa hawa wa thamani mbele zako e Bwana, na waleta mikononi mwako. Fungua masikio yao wakasikia kutoka kwako, nami mjoli wako na kuhani wako ulioniita kwa jina lako Yesu. Baba, wakati huu nimesimama kwenye madhabahu hii kulinena lile neno ambalo Mungu umelikusudia siku ya leo. Baba, najiweka mikononi mwako, ninaomba Roho Mtakatifu nitumie upendavyo. Ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona katika ule mstari wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Yesu, hii ilikuwa ni ahadi ya wanafunzi wale 12, anawapa ahadi ya Roho Mtakatifu. Anawapa ahadi ya Roho Mtakatifu. Na mwandishi wa hiki kitabu ni Luka mwenyewe. Luka mwenyewe. Luka ameandika vitabu viwili, kitabu cha Matendo ya Mitume na kitabu cha Luka. Na tunaona hiki kitabu cha Matendo ya Mitume kina pande kuu mbili. Kina pande kuu mbili. Upande wa kwanza kuanzia sura ile ya kwanza mpaka 13 kinamzungumzia Petro. Kinamzungumzia Petro. Kuanzia ile sura ya 13 mpaka pale mwisho kinamzungumzia Paulo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii nguvu inayozungumzwa katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi wangu. Yesu aliwaahidi wanafunzi wake nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana bila nguvu ya Roho Mtakatifu wale wanafunzi 12 ni kweli walikuwa darasani kwa muda wa miaka mitatu, lakini wakati Yesu anakaribia kupaa kwenda mbinguni kwa Baba, akawaahidi ile nguvu itakayowasaidia katika huduma. Aliwaahidi ile nguvu itakayowasaidia kupeleka habari njema. Aliwaahidi ile nguvu itakayowasaidia kutoa mapepo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Aliwaahidi nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu isiyokuwa na viambatanisho. Na ndiyo maana kanisa la VMT tumejikita, tumejidhabihu, tuko kwenye maombi ya mara kwa mara. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunatamani kuona hii nguvu ambayo Yesu aliwaahidi wanafunzi wake ikitokea mahali hapa, tukiipokea mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nguvu tunahitaji katika kanisa la sasa. Maana katika kanisa la sasa kumekuwa na maigizo mengi sana. Kuna kila aina ya maombezi. Maombezi ya maji, maombezi ya mafuta, maombezi ya udongo, maombezi ya vitambaa, maombezi sijui ya mfagio, maombezi ya kila aina. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji nguvu wana wa Mungu.
Amen.
Tunahitaji nguvu wana wa Mungu.
Amen.
Tunahitaji nguvu wana wa Mungu. Na Mungu yuko tayari kuachilia nguvu yake. Anatafuta mtu aliyoko tayari, anatafuta mtu aliyojidhabihu, anatafuta Mungu, anamtafuta mtu aliyejidhabihu akaacha kula na kunywa. Yeye anapatikana, yeye anapatikana. Na ndiyo maana tumemuona katika kanisa letu la VMT anapatikana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio nguvu hii tunayohitaji. Yesu anawaambia mtapokea nguvu, msiondoke mpaka mpokee nguvu, msiondoke mpaka mpokee nguvu. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaona katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe utakuwa shahidi wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Wewe utakuwa shahidi wa Yesu baada ya kujazwa ile nguvu. Utakuwa shahidi wa Yesu. Madhihirisho ya nguvu za Mungu zitaanza kutokea kwako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuwa shahidi. Na hajawekwa mtu special. Na si kwamba hii nguvu wanapewa tu makuhani, wanapewa tu wainjilisti, wanapewa tu wachungaji, wanapewa tu manabii na mitume. Hapana, aliposema mtapokea nguvu, hii nguvu hata watoto wetu wanaweza kuipokea, hata mabinti wetu wanaweza kupokea, hata wanawake wanaweza kuipokea, hata wababa wanaweza kuipokea. Na leo hii utaipokea kwa jina la Yesu. Leo hii utaipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona faida za kujazwa Roho Mtakatifu. Faida za kujazwa Roho Mtakatifu. Tunakwenda kuona faida chache. Namba moja, unapata faida ya uwepo binafsi wa Yesu. Unapata faida ya uwepo binafsi wa Yesu kufanyika halisi zaidi kwenye maisha yako, kufanyika halisi kwenye huduma yako, kufanyika halisi kwenye utumishi wako. Haleluya. Utaangalia katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 na ule mstari wa 15 hadi 16, 17, hatutasoma. Lakini pia utaangalia Yohana 16 sura ya 16 mstari wa 14 hadi wa 15. Lakini tuangalie faida ya tatu. Faida ya tatu, tunawezeshwa kuishi maisha matakatifu. Faida ya tatu, tunawezeshwa kuishi maisha matakatifu. Utaangalia waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza na ule mstari wa 15. Tunawezeshwa. Bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu utakuwa ni mtu wa kudondoka na kusimama. Utakuwa ni mtu wa kutubu na kutubu na kuendelea na dhambi. Unatubu leo, kesho unaingia kwenye dhambi. Unatubu leo, kesho tena unarudia dhambi. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye anatusaidia kushinda dhambi. Yeye anatusaidia kukausha tamaa ya dhambi. Yeye anatusaidia kila aina ya vishawishi vya dhambi anavikausha. Haleluya. Ndio faida ya Roho Mtakatifu. Lakini tukaangalia faida ya nne. Huyu Roho Mtakatifu anatusaidia, tunasaidiwa katika kuomba kwetu. Tunasaidiwa katika kuomba kwetu. Msomaji asome ile Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 26 hadi 27.
Warumi 8:26 hadi mstari wa 27, neno la Mungu linasema, kadhalika Roho Naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Yeye hutusaidia udhaifu wetu, lakini huyu Roho anatusaidia kuomba. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unaingia kwenye jaribu gumu, unashindwa kuomba, lakini huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine nilipitia jaribu zito sana, nikafika mahala nikashindwa kuomba. Wakati nikiwa nimelala, nikamshangaa Roho Mtakatifu akawa naomba kwa kuugua ndani yangu, mpaka nashituka kwenye usingizi. Ninashituka nikiwa naomba, ninashtuka nikiwa nabubujika. Haleluya, haleluya. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu, yeye anatusaidia kuomba. Tunaposhindwa kuomba, anasimama kutusaidia. Tunapopita katika majaribu mazito, yeye anatusaidia, maana yeye ni mwalimu, pia yeye ni msaidizi wetu. Anatusaidia katika maeneo yetu, anatusaidia katika maeneo yote. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mzuri. Tunahitaji kumtamani huyu Roho Mtakatifu. Dunia ya sasa ina mambo mengi sana. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufika mahali popote. Haleluya, haleluya. Hatuwezi. Unaona leo watoto wadogo wanabakwa, wanalawitiwa, wanafanyiwa mambo ya ajabu sana. Lakini kama taifa letu la Tanzania, kama dunia yote ingejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, yasingekuwepo maasi, yasingekuwepo maovu, usingekuwepo uovu wa aina yoyote. Tunamhitaji Roho Mtakatifu wa Tanzania wenzangu, tunamhitaji Roho Mtakatifu washirika wa VMT, tunamhitaji Roho Mtakatifu washirika wangu wote, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Anatusaidia kuomba. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakupa mzigo tu wa kumwombea mtu fulani. Wakati mwingine huwa tunaandaa maombi, umeandika kabisa vizuri kwenye karatasi. Unapoingia kwenye maombi, anasema leo uhitaji kujiombea. Unashangaa mzigo mzito unakuja wa kumwombea mtu fulani. Unashangaa mzigo mzito wa kuombea jambo fulani. Mchungaji fulani siku moja akaniambia, mchungaji, sijajua kwa nini mimi nilikuwa nimepanga maombi yangu mazuri sana, lakini nilipoingia kwenye chumba cha maombi nikashangaa Roho wa Bwana akanipeleka mpaka Goba kwenye kanisa lako, akanishika kwa mzigo mzito sana, akaniambia niombee ile huduma iliyoko kule Goba, nikuombee na wewe. Kila ninapojaribu kukwepa kuombea mahitaji yangu, nashangaa napelekwa Goba, naonyeshwa mazingira ya kanisa, naonyeshwa mazingira ya kiwanja, naonyeshwa mazingira ya washirika. Nilipata mzigo, alisema nilipata mzigo mzito sana, nilipata mzigo mzito sana. Alipotii, alipoendelea kuomba, Mungu akasema na yeye, akamwonyesha yale mapito tuliyokuwa tunapita kipindi kile. Mnakumbuka washirika, tulikuwa tunapita kwa habari ya kuhama, kesho tuko kule, kesho kutwa tuko kule. Lakini aliposimama kwenye maombi, tukawa pamoja katika ulimwengu wa roho, tunamuona Mungu alitupa ushindi mkubwa sana, alitupa ushindi mkubwa sana, alitupa ushindi mkubwa sana. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mzuri sana, na ukimtii Roho Mtakatifu kuna faida nyingi sana.
Akikuamsha usiku wa manane, we amka. Akikwambia ombea kwenye daladala umepanda, we omba tu, tii. Akikwambia uanze maombi wakati unapika, wewe omba tu. Unapokuwa mtiifu ndivyo anavyokuwa jirani na wewe, ndivyo anapoendelea kukufunulia mambo yaliyoko sirini, maana anajua wewe ni mwaminifu, kila anachoagiza unakitii na unakitekeleza. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Na ni lazima tutamani kabisa kumpokea Roho Mtakatifu. Lazima utamani kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Shauku lazima iumbike ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Yeye huwa hamlazimishi mtu, anaangalia mtu ambaye yuko tayari, anaangalia mtu mwenye njaa, anaangalia mtu mwenye shauku. Kwa hiyo lazima tutamani kabisa kumpokea Roho Mtakatifu. Tuangalie kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 6, na mwingine atafungua pia Yohana 7:37.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Ehe.
Yohana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 7:37.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Anasema heri wenye njaa na kiu, maana hao watashibishwa. Bwana asifiwe sana. Anasema heri wenye njaa na kiu, maana hao watashibishwa. Wewe leo hii tengeneza njaa, tengeneza kiu ya kumtaka Roho Mtakatifu, maana ukitengeneza njaa, ametuahidi kwamba utashibishwa, utapewa kile chakula unachokihitaji ambacho ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Heri wenye njaa. Hatuzungumzii njaa ya ugali, hatuzungumzii njaa ya pilau, tunazungumzia njaa ya Roho Mtakatifu. Tunazungumzia njaa ya Roho Mtakatifu. Anza kutengeneza sasa njaa ili tukapate kula na kunywa mahali hapa, maana yuko tayari kwa mtu yoyote aliyoko tayari, yuko tayari kwa mtu yoyote aliyotengeneza njaa, yuko tayari kwa mtu yoyote mwenye kiu, yuko tayari kwa mtu yoyote mwenye uhitaji, yuko mahali hapa. Leo atakushibisha kwa jina la Yesu. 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 Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Tunahitaji kuwa na njaa. Hata mimi mchungaji natamani kutengeneza njaa ya kujaa, maana Roho Mtakatifu hana kikomo. Tukijaa tunatamani kufurika zaidi, tunatamani kufurika zaidi, tunatamani kufurika zaidi. Haleluya! Jamani, glasi iliyojazwa maji yakijaa mpaka usawa wa glasi, alafu kaendelea kumiminika, kinatokea nini? Kwa sauti inatokea nini? Yanamwagika. Haleluya. Ukiendelea kumiminika, ukiendelea kumimina, ukiendelea kumimina, kama ile glasi ilikuwa kwenye nini? Kwenye chombo fulani, labda bakuli au beseni, na lile beseni litajaa na kufurika. Ukiendelea kumwaga mpaka yataanza kushuka ardhini kwa jina la Yesu. Yataanza kutembea, yataanza kutembea, Roho wa Bwana ajae mahali hapa, afurike kila mahali, atembee kila mahali, ajae kila mahali, ajae kila mahali. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Tengeneza njaa. Tunakwenda kujaa muda sio mrefu.
Amen.
Tunakwenda kujaa muda sio mrefu. Wengine hawaitikii. Tunakwenda kujaa muda sio mrefu. Tunakwenda kujaa muda sio mrefu. Tunakwenda kujaa muda sio mrefu. Lakini ni lazima tutubu. Lazima tutubu na kuomba tupewe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa haingii mahali pachafu. Roho Mtakatifu huwa haingii kwa mtu ambaye hajatubu. Roho Mtakatifu huwa haingii kwa mtu ambaye hajaokoka. Roho Mtakatifu huwa haingii kwa mtu mwenye mtenda dhambi. Kwa hiyo lazima utubu, ujisafishe, ujitakase ili apate nafasi ya kuingia na kuweka makao. Haleluya. Tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wa 38.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe tunapotubu ndipo tunapofungua mlango wa Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu na kukaa na kuweka makao. Tusipotubu dhambi zetu, Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Hawezi kukaa mahali pachafu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tutubu, tujinyenyekeze, tushuke na kumwambia Bwana, tumekutenda dhambi, tumekukosea, tusamehe Baba, tutakase Baba, tusamehe Baba. Tukishatubu ndipo sasa tunaingia kwa habari ya kumwomba ile nguvu tunayohitaji. Tunamwambia Bwana, tunakutaka Bwana na nguvu zako. Leo hii Bwana usituache, leo hii Bwana usitupungukie. Tunakutamani Bwana, tunatamani kujaa, tunatamani kufurika, tunatamani kujaa. Haleluya. Kwa hiyo lazima tutubu kabla hatujaingia kwenye zoezi la kumtaka Roho Mtakatifu, lazima tutubu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hatua ya mwisho, lazima tuwe na imani ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lazima tuwe na imani ya kujazwa Roho Mtakatifu. Yohana 7:38. Alafu tutaangalia Marko 11:24. Yohana 7:38, msomaji.
Yohana sura ya 7 mstari wa 38 anasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Mito ya maji yatatoka ndani yake. Chemchem ya maji, chemchem Chemchemi ya uzima itaanza kutoka ndani yake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maji yana kazi nyingi sana. Maji yanaleta uhai kwenye mimea, maji yanaleta uhai katika maeneo mengi sana. Lakini maji yanakata kiu. Kwa hiyo anasema ataruhusu maji, ataruhusu bubujiko, ataruhusu chemchem itaingia ndani kwako, na ikiingia ndani kwako hakutakuwa na ukavu, hakutakuwa na ukame, hakutakuwa na uchakavu, maana yeye ameruhusu chemchem ipite kwenye iingie kwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ile Zaburi tunasimamia mwaka huu inasemaje? Zaburi tunayotembea nayo mwaka huu inasemaje?
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa.
Ndio huu hapa huu. Unaona maji ni hayo ya buluu yamezunguka. Hii ni mito imezunguka. Hii kijani unayoiona, haya ni matawi, hii ni miti, haya kuna majani, kuna kila aina ya miti. Hii miti hainyauki misimu yote, majira yote, kwa sababu pembezoni mwa miti kuna mto, kuna maji unaotiririsha usiku na mchana. Ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Wewe mwanangu hautanyauka, wewe mwanangu hautanyauka, wewe mwanangu hautanyauka, wewe mwanangu hautanyauka, hautanyauka kwa jina la Yesu. Mito ya maji itatiririka juu yako, mito ya maji itatiririka juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Haya, Marko 11.
Marko 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombaye na mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kila unaloliomba, amini kabisa kwamba kila unachokiomba, amini kwamba Mungu si kiziwi. Mungu anasikia. Haleluya. Umerudi. Yes. Yes. Haleluya. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amini kabisa kila unachokiomba, ombi lako halipotei. Tunaomba nini? Tunaomba Roho Mtakatifu. Mungu anasema amini unachokiomba kwamba kitatokea, kwamba kitatimia, kwamba utapokea. Na leo hii tunakwenda kumuomba Roho Mtakatifu, atatujilia, atashuka mahali hapa. Haleluya. Hawezi akakupa kitu ambacho hujakiomba. Atakupa kile ulichokiomba. Mchana wa leo unaomba Roho Mtakatifu, unahitaji nguvu, ndicho utakachopewa. Wiki hii tuko kwenye maombi, tunaomba kwa habari ya ujenzi, tunaomba kwa habari ya mahitaji ya mshirika mmoja mmoja. Lile unaloliomba ndilo utakalopewa.
Amen.
Ndilo utakalopewa. Wala usiwe na mashaka, wala usiwe na wasiwasi. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Na leo atakupa Nguvu ya Roho Mtakatifu atakujaza nguvu ya Roho Mtakatifu, utapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Na Roho Mtakatifu anapoingia kwa mtu, kama kulikuwa kuna mapepo, kama kulikuwa kuna mizimu, kama kulikuwa kuna majini, maadamu umetubu, yale hayana sehemu katika ule mwili.
Amen.
Akiingia, maana yeye sifa yake ni mtakatifu.
Amen.
Anapoingia giza linaanza kuondoka, vinyamkela vinaanza kuondoka, mapepo yanaanza kuondoka, majini yanaanza kufyata mkia, wachawi wanaanza kutoroka. Haleluya! Kwa hiyo leo hii kama una vifungo, tarajia kufunguliwa kwa jina la Yesu. Tarajia kufunguliwa kwa jina la Yesu. Maana hautajazwa Roho Mtakatifu kuna mapepo. Sharti lazima mapepo yaondoke, alafu Roho Mtakatifu akae atulie mahali pale. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mwaminifu, anakwenda kutujaza Roho Mtakatifu. Naomba tukasome andiko la mwisho, twende tukaombe. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, tuone baada ya kusubiri ile ahadi matokeo. Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Hata ilipotimia siku ile ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kama sisi hapa tulipokusanyika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kukaja ghafla, kukaja ghafla. Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo, kama vile upepo. Jamani, upepo huwa haonekani, upepo hauna umbo, upepo hauna sura, upepo hauna picha, ila tunaona dalili zake mimea inapokwenda kushoto kulia, kushoto kulia. Anasema ghafla ukaja upepo, upepo wa uvumi. Haleluya!
Amen.
Ukaijaza ile nyumba, ikajaa ile nyumba mahali walipokuwa wameketi. Kama lilikuwa ni hekalu, basi ukajaa mahali pale. Na Biblia inasema wote, hakusalia hata moja, hakusalia moja, hakusalia hata moja. Inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Na mimi ninasema wote wa VMT leo mnajazwa Roho Mtakatifu, wote mnajazwa Roho Mtakatifu, wote mnajazwa Roho Mtakatifu, wote mnajazwa Roho Mtakatifu, wote mnajazwa Roho Mtakatifu. Wakaanza kunena kwa lugha, lugha wasioielewa, lugha wasioijua. Hata jirani yako hutajua anaongea nini. Anayeijua hiyo lugha ni Mungu peke yake.